Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almaliku aljalil alladhi arsala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam biwadaihi alburhani walhujjati waddalil wa adillati liwatanihi ahla alshirki walihadhati walabatil. Fa inna asdaqa alhadisi kitab Allah wa ghayra alhadi hadi nabiyi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma sunna min adhabi an-nar. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema biidhnillahi tabaraka wa taala, katika miji mbalimbali, katika nchi mbalimbali, ambao mnafuatilia vipindi vyetu hivi vikubwa sana vya kuelimisha katika mambo mbalimbali, hasa mambo ya dua na mambo ya kufanya adhkari, mambo ya kumuomba Mwenyezi Mungu, hasa vipindi vya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua ambazo tunazozifanya. Leo nitakuja kidogo mtaniona tofauti katika mada ambayo nitaielezea, lakini moja katika dua ambazo tunafanya sisi ni dua ambayo tunasoma na tunaifanya sisi kwa sababu haina tatizo kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ambayo nitaieleza. Nataka nieleze mada Ahlal Badri ni kitu gani, au kwa nini watu wanasoma Ahlal Badri, au Ahlal Badri ni nini, au wale ambao wanasoma Ahlal Badri wanakusudia nini, au wanasoma dua ile labda sababu ukitajiwa Ahlal Badri unaona da, hii si mchezo, nikipigwa hii basi mimi nakufa. Wengine wanahisi hivyo, au nikisomewa hii basi mimi yani kwa ule uelewa ambao mtu ilivyozoeleka kwamba akapigwa Halal Badri ule mchana, akasomewa ule Halal Badri basi imempiga, au yule bwana atasomewa Halal Badri, au umeniibia labda kisu, mtu kaibiwa kisu anamsomea mtu Ahlal Badri. Haina maana hivyo. Ahlal Badri ni jina kama majina mengine, au ni dua kama dua nyingine zinazosomwa na watu na mashehe ambao kwa fasiri zao kwamba inafaa wanasoma dua zile. Ni dua katika dua nyingine ambayo mtu anaweza kusema, lakini kwa vile imekuwa kama ni sasa imekuwa hofu, yani mtu anafanya kitu kama hofu vile, lakini ni dua. Sema tu dua ile ya Ahlal Badri au Asma'u Ahlal Badri ni dua kubwa tena nzito ambayo mtu kama ataisoma kihaki lillahi, basi wallahi alazim kuna manufaa makubwa yanaweza kutokea katika dua ile ikiwa atafanya au atafata zile taratibu za ile dua yenyewe, biduni kwamba kumdhuru mtu na kufanya kitu gani katika mambo mengine, lakini dua. Lakini msomaji Ahlal Badri anasoma dua kwa sababu anawataja majina ya maswahaba, anatawassul kwa maswahaba. Na hapa kuna wengine wanasema itakuwaje bana mtu atawassul kwa mtu fulani wakati Mwenyezi Mungu yupo? Kwa nini asiombe kwa Allah moja kwa moja, atafute ngazi ya kupandia? Hakuna mtu ambaye anatafuta ngazi ya kupandia katika dua ya Asmau Ahlal Badri. Lakini dua ile mtu asiyejua maana ya ile dua, na kwa vile dua ile watu wengine inawatisha, basi ndo watajua vile anavyoelewa yeye kwa vile vitu ambavyo anavyofahamu yeye. Lakini ile ni tawassul, kutawassul Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa bi asmaihim, na kutumia majina ambayo labda ya watu wema. Tutakuja kuangalia kwa nini inasomwa Ahlal Badri na mtu anatumia ile tawassuli kwa kutaka kitu gani. Kwanza Ahlal Badri nimesema kitu gani? Ni watu maswahaba waliopigana vita vya Badri ndio wanaitwa Asmau Ahlal Badri. Kwa hiyo ni kitabu kimeandikwa Asmau Ahlal Badri, ni kitabu kidogo kidogo, kikiona hivi kina majina kina Abubakar, kina Umar, kina Saadi bin Abi Waqasi, kina Hamza, kina Amar ibn Yasir, ni majina ya maswahaba ambao wamepigana vita vya Badri. Kwa hiyo shekhe akakiweka kama ni dua, anaomba kupitia kwa hawa ili mradi ile jambo liweze kukaa sawa, lakini ni tawassul. Sasa tuende nini maana tawassul au kutawassul? Atawassul huwa tariqatun min tarqi atadharru'u ila Allah. Kutawassul ni njia ambayo mtu anaomba dua kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tawassul.
Kumwomba Allah azza wa jalla. Wa ajaba abwabu daa, na Mungu ndo mwenye kujibu milango ya dua, sawa. Watawajahu ilaihi subhanahu wa ta'ala, na kutawassul kwake kumuomba Allah peke yake. Na ndo maana msomaji Ahlal Badri anasema Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka, Mwenyezi Mungu nakuomba wewe, na kuomba wewe, iqaf iko Allahumma inni as'aluka bisayidina, hii bisayidina Muhammad, bisayidina laba Muhammadi, bisayidina kupitia Muhammadi, haimaanishi kwamba amemuomba labda yule Mtume Muhammad au amemuomba mtu mwingine. Tuje Allahumma hapa, Allahumma tayari jina la Allah amelitaja, as'aluka, na kuomba Mwenyezi Mungu, bisayidina, ili ni neno la tatu kabisa. Kwa hiyo ni tawassul ambayo anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni maana ya wasila. Nimekwambia qalu silatu hiya kullama ja'ala Allahu sababa litaqarraba ilayhi wa babu liqada'i. Sababu kutawassul ni njia ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndo mlango wa kukidhia haja zetu. Kwa hiyo hata yule msomaji Ahlul Badri kwamba lazima anatawassul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kupitia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani tafuteni mipango yenu ambayo mnajua mkifanya basi kwa Allah itakuwa karibu kujibu dua. Na ndio maana tukasema Ahlul Badri ile imewekwa na inapiga kweli, kwa sababu ukifanyia masahara na ukifanya mchezo mchezo ikikupiga na kupiga kweli, na kwa sababu haitaki masahara wala dhulma ya kuifanya. Ndio maana tukasema kwamba watu waelewe kwamba ile dua inasomwa tu kama kuomba, kama dua nyingine, kama tawasuli nyingine zinazosomwa na mashehe. Kwa hiyo haina shaka, lakini unavyoinuia mwenyewe, unavyoifanya mwenyewe ndio vile vile kwa imani yako, na ukikusudia ubaya basi usikusudia ubaya, lakini tawasuli tu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inapobidi sasa, inapokuwa kuna mitihani imekukabili, unamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya mwenyewe dua yako, basi insha Allah Allah ndo mwenye kutoa hukumu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma al-istighatha, ama hapo sasa kutafuta hiyo ighatha, mimma yumlikuha ala wajhi haqiqati wa huwa Allah. Hapo mtu hatafuti ighatha kwa mja mwingine, yani wale majina yaliyotajwa pale katika Asma Ahlul Badri si kama labda wanategemewa wale, mtu anatafuta ighatha, anatafuta lile jambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa hakika wa huwa Allah Azza wa Jalla, huo ni Mwenyezi Mungu, wa mimman a'zamahu Allah, huyo kwa sababu Allah peke yake, bihauli wa qudratihi alaiha, sababu ni kuna kudra zake na kuna uwezo wake. Na hao ambao wanata ighatha, ighatha ni nani? Ighatha au ighatha ambao wanakusudiwa hapo ni wale wahum anbiyau, ni manabii sawa, wa auliyauhu, na mawali wa Mwenyezi Mungu. Watu wanatafuta ighatha bwana kwa baadhi ya manabii wa Mwenyezi Mungu na mawali wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kwamba yule aliyetunga kitabu cha Asma Ahlul Badri ameweka wale masahaba wa Mtume ndio kaitwa Asmau Ahlul Badri, na kuonesha ile Ahlul Badri ili ujue sasa kwamba hii ni dua, ila tu unavoisoma na unavoiwekea. Na siku hizi kuna watu wameiongezea vitu vingine, ndio inakuwa ni tofauti na vile ambavyo yule mkusudiwa amekiandaa kile kitabu, lakini kina mambo mengine ambayo sina muda kuelezea hapa. Kwa mfano labda mtu labda kakukera, sijui kakuibia pesa, soma Ahlul Badri. Hiyo itakuwa sasa kama ile Ahlul Badri yako labda unataka kuomoa, lakini ina mambo yake, lazima unitafute niweze kukueleza kama shida ipo, labda kama kuna mtihani upo, uweze kujua hiyo Asma Ahlul Badri. Kwa hiyo wa hum anbiya'u, ni manabii wa Mwenyezi Mungu, wa auliya'u, na mawali wa Mwenyezi Mungu. Fayadhhar lana tawassul wal isti'ana shay'in wahid. Kwa hiyo sisi sote tunamtaka msaada Mwenyezi Mungu katika dua zetu na katika kuomba kwetu, lianna almutawassalu, kwa sababu yule anayetawasuli au almustaghathu walmustaanu ala haqiqati wallahu, sababu sote tunaamini tukifanya dua, yani wewe ukiombewa dua, ukisomewa Ahlul Badri, tunajua sisi tunamwambia Mwenyezi Mungu hukumu zetu kwamba huyu ametudhulumu, huyu ametuibia, huyu ametufanyia mtihani mbalimbali. Kwa hiyo tunatawasal kwa Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye kupitia sisi dua zetu ndo ataleta jibu. Jibu lake Allah akileta, atajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nini analeta jibu lile, na tunaipiga kweli kweli ili mradi tuisome. Na nimefanya hivi kwa sababu siku ya Ijumaa pili biidhnillahi katika dua yetu hapa Vikindu tutakuja kuisoma hii Asma Ahlul Badri. Kwa hiyo naelezea hii Ahlul Badri ni nini na kazi yake, nitakuja kuonyesha biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini vile vile anasema almustaathu, muombaji, walmustaanu ala haqiqati huwa Allah, anategemea Allah. Wa amma almutawassal bihi min alabid Wasata bihi wasilatu litaqarraba ila Allah. Lakini mtu akiwa labda amemweka mtu labda mbele, hamaanishi kwamba mtu yule labda ndo Mwenyezi Mungu anaweza kujibu dua, yeye anamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa eh? Fi mashru'in atawassul ila Allah Subhanahu bil a'mali as-salihah, anatawasal kwa amali njema kama mtu anapotawasal kwa amali njema. Kuna watu wanatawasal kwa amali njema sawa, wasiyam, wanafunga, vile vile wa qira'atul Qur'an, wanasoma Qur'ani, wa ghairi tilka dalilu ala hadha hadithi thani, kama ilivyodhihiri dalili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amma tawassul bi ghairi al-amali salih, ama kutawasal kwa kitu kisichokuwa chema, hapo ni mtihani. Yani kutawassul, kufanya dua kwa kitu kisichokuwa chema, yani kwa kusudia hasa, hapo itakuwa tena hapo ni mtihani. Qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu, ya walladhina amanu taqullaha wabta'ul wasila, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, tafuteni hii wasila. Lafdhul wasila, hiyo lafdhu wasila ammata fil ayati kama nara fiha shamit litawassal bidhurati alfadila min alanbiya'i was-salihin, yani huwa wasila wenyewe ni kutafuta lafdhu ala amil ayati, kutafuta fadhila za manabii wa Mwenyezi Mungu na watu wema. Na ndio maana ile ahlul badri ukiangalia, hebu niangalie, hakuna jina la mtu mkorofi mle, hakuna jina la mtu ambaye limewekwa mle, labda mtu yule labda alikuwa ni sio mwema. Wamewekwa wale maswahaba peke yao walioshiriki na mtume vita vile wakapigana. Hebu niambie kama kuna jina mle labda unaliona jina lile labda alikuwa ni labda kafiri au labda alikuwa ni mushriki kwa mle, hamna. Ni majina ya manabii wa masahaba wa Mwenyezi Mungu ndio wao waliopigana vita wakafa mashahidi, ndio mtu kawaweka mle swalihina, watu wema, bil a'mali salihah, kwa ajili ya amali njema tu kama hivyo za dua au za kujiombea mwenyewe, ukasoma dua ile kwa sababu ya umefanyiwa ubaya labda ukamshtakia Allah, wala uliibiwa, kuna watu wanaibiwa vitu vyao, ukamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab. Hiyo ni aya. Waqala Sayyidina Ibn Abbas Mujari, hum Isa alayhi wasalamu wa ummihi wa Udhairi. Akasema Isa, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ilayhi wasila, kwamba hao Mungu anasema hao ndo wanaoomba kwa Mwenyezi Mungu na wanatafuta wasila. Ibn Abbas akasema hum Isa alayhi wasalam kama nabii, wal malaikati na malaikati, washamsi wal qamari wan nujum, na jua na mwezi, yabtaghuna yatalabuna ila rabbihim alwasila ay alqarya. Vitu vyote hivi vinaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qila darajat yatadharrauna ila Allah tiba darajati alulya, kwa sababu hawa walikuwa wana madaraja makubwa, wana madaraja makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mitume. Kwa hiyo mtu anapitia njia zile, anapita mkato ule, ili mradi jambo lake liwe sawa sawa. Ayyuhum aqrabu, maanahu yadhhuruna aqraba ila Allah Ta'ala faywasiluna, wanajaribu njia za kupita ili mradi kuomba yale mambo yao. Waqala Zajahi, akasema Zajahi, ayyuhum aqrabu yabtaghi alwasila, mtu mwenye kuomba dua kutegemea labda akaeka majina labda ya watu maalum, wale wanachoni, ila taqarraba ilayhi bil amali salih, anatafuta amali iliyokuwa nzuri, wanahu fi tafsiri alhuzni, na anatoa ile huzuni yake, na mtu anatoa huzni ya maisha yake, pengine ameshapigwa sana. Kuna watu tushapigwa na wachawi katika maisha, hakuna jinsi tena, itabidi tunakata tu ahlal badri asma Allah, kumuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee mabalaa na mitihani. Na kweli ukisoma kweli kweli ina majibu makubwa. Waqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu, fasta'athatu alladhi fi shi'ati ala alladhi huwa min adui yaqussu Allah, anakusudia Mwenyezi Mungu alaina fi hadhihi al-ayati qissatu rajul qabidh, ni kisa cha kijana mmoja isti'atha bi Sayyidina Musa alayhi salam, alitawassul kwa Nabii Musa wa huwa fi sha'bati fa'alama, alikuwa ni mtu ambaye kapata mitihani maalum, anna al-anbiya alayhim salakalhuni jawari bitawassul khaliqullah, lakini alitawassul kwa Nabii Musa. Kuna mtu enzi za Nabii Musa alipata mtihani, lakini akatawasul, akaika dua yake, lakini akamtaja Nabii Musa katika ile dua, basi Mwenyezi Mungu akaleta kheri, lile jambo lake likafanikiwa. Lakini hiyo ni athari ambayo wanayo mitume, na tutakwambia katika hii Ahlal Badri kuna athari ya maswahaba. Hasa angalia, nakwambia athari ya sahaba ikoje, ili ujue wewe ambaye labda unasema Ahlal Badri sijui ikoje ikoje, uelewe athari za maswahaba jinsi gani walivyokuwa na athari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe ujue na uweze kujua kwamba hii bwana itakuja kusomwa siku ya Jumapili hapa kwa mtu ambaye atakayekuja katika dua yetu na kuweza kujua sasa Jinsi gani ya kuweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua ile, Allahumma inni as'aluka bi asma'ika Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu wa bi Sayyidina Ali bin Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Tutaitikia radhiallahu anhu kwa sababu tunamuomba Allah, lakini hii kuweka wasila kumtaja mtume, kutaja maswahaba hakumaanishi kuharibu kukubaliwa kwa ile dua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile wa hadha dalil isti'adhatu bis-sahaba, dalili kwamba mtu kutawasuli kwa maswahaba, na ndio Badri inaelezea hiyo kutawasuli kwa maswahaba bihim ila Allah talba linasri, kutafuta nusra. Mtu anatawasuli kwa maswahaba kutafuta nini? Nusra. Hata mwandikaji Ahlal Badri ametafuta nini? Nusra. Wa an Abdullah ibn Dinari radhiallahu anhu qala, amesema Abdullah ibn Dinari, sami'tu Umar radhiallahu anhu yatamathala bi sha'r Abi Talib, alikuwa akifanya sha'r Abi Talib wa abi yasqini al-umam wajhi thamani al-azimati al-arhami fi lafdhi rubma taqawruhu ash-sha'r nanzur liwajhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuwa akitawasul kwa ajili ya jina la mtu mwema, lakini akatawasul na kweli basi ile dua ikajibiwa. Ndugu yangu ambaye unafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, haya maswala ya asma ahli al-badri ni mambo makubwa mno na unahitaji uyajue, ili mradi kama kuna mtihani umekupata basi wewe ni kumshtakia Allah. Hakumaanishi kumshtakia Allah kwamba labda utamshtakia fulani. Hii dua itapiga kwa ajili ya uadui, itapiga mitihani ambayo unayo, itapiga matatizo na itafungua ule mtihani ambao unayo kwa mujibu wa mafundisho ya watu kwa muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La budda lana min khawais, hakuna shaka fi dhakara al-adilla, katika dalili ala tawassul wal istighathatu bil ijabati, kwa kutawassul kwa ajili ya watu hawa na bil amwat. Sema hasa hawa washakufa, kwa nini washakufa wanatajwa na hawa washakufa maswahaba? Hapana. Hal almaut ahyaa fi alquburihim fanatawassal bihim, je, watu waliokufa katika makaburi yao sawa, washakufa kwamba hawana uhai? Swali la kuja, hawana uhai au hawa maswahaba ambao wanatajwa wanasema hawa maiti, utatajaje maiti atafanya kazi? Hawana uhai. Wa hal yasmauna tawassalna wa hum fil qubur, je, wanasikia sisi tukisema Allahumma inni as'aluka bi sayyidina Ka'b al-Abib muhajiri radhiallahu, wanasikia hawa? So maswali hayo. Wa hal yastati'una ighathatana, na je ile ahla albadri yetu au tawassuli yetu ya kuwataja wa anfa'na wa hum tandhuru ila alhayati albarzakhi, je wanaisikia kwa sababu wao wapo katika maisha ya barzakhi, wapo kaburini? Ahla albadri nataja majina maswahaba washakufa, je wanasikia? Sikiliza vizuri alafu ujue sasa jinsi gani ya kuweza kuidua hii kuweza kuielewa. Anasema aljawab, jawabu anil as'ilati thalath, kwa maswali haya matatu. Naam, innahum ahya'un fi quburi, hawa ni watu wa hai katika makaburi yao. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun, wala msiwaite waliokufa kwa ajili ya Allah kwamba wao wamekufa, bali wa hai. Inda rabbihim yurzaqun, katika Allah wanawaruzuku. Kuna watu katika makaburi yao wa hai kwa ibada zao, wa hai kwa kheri zao. Hawa walipigana vita, tunaamini sisi ni watu wa kheri, kwa hiyo wa hai katika makaburi yao. Yasmauna tawassalna, wanasikia tawassali yetu. Wayahsuduna waladhillata ala gharika khair. Kwa hiyo kama sisi tumekusudia kitu, basi insha Allah, kama ubani, kama kuwasomea dua, kama kuwafanyia karamu, wanasikia na itawafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yale maisha ya barzakh ni maisha ambayo sisi hatuwezi kufika, lakini Allah anajua. Kwa hiyo ule ubani wetu sisi tutatufikia, kwa ndio maana sisi tunapiga ahlal badri. Naeleweka vizuri? Ndio maana sisi tunafanya nini? Tunanyosha ahlal badri, na itamka kabisa, tunanyosha ahlal badri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wala msiwaite waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema katika suratu Al-Baqara kwamba hao wamekufa katika njia ambayo ya kheri, kwamba wamekufa, Allah anawaruzuku. Lakini aya nyingine, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, msiwaite waliokufa katika njia ya Allah kwamba ni maiti, sawa, bal ahyaun walakin la yash'urun, wa hai. Falidhalika alayatayn, hizi aya mbili, ala hayati ad-din yaktuluna fi sabilillah, watu waliokufa kwa ajili ya Allah. Dalili aya hizi, waliokufa kwa ajili ya Allah ndio hawa maswahaba ambao wameandikwa na shehe huyu huyu aliyetunga kitabu cha Ahlal Badri, amewataja walqatli, wakauliwa kwa sababu ya Allah, fi sabilillah, kwa njia ya Allah, Amatan yastamilu shahada, wakatamka shahada fil urubi, katika vita, wa fi ghairima, katika aina yote, kama dhallat alhadithi alathari ala dhalik, kama alivyosema ile hadithi ya mwanzo kwamba hawa ni wameleta athari. Thumma idha kana hadha hali, ikiwa hali hii ashuhadai, hawa mashahidi, famadha yakunu hala alanbiya, vipi itakuwa hali ya mitume na watu wengine? Hawa maswahaba tu wamekufa kwa ajili ya Allah, kwamba watu wanatawasuli kwake na jambo linakuwa. Ukipiga albadiri saa 4, saa 5 imejibiwa. Ingekuwa kwa mitume ingekuwaje? Kuna tawasuli nyingine za mitume anbiyai, kuna tawasuli nyingine, kuna vitabu vingine vya kutawasuli kwa ajili ya mitume. Haina shaka kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili. Kwa hiyo tunasema wahala baina khasatu waqad jamaa Allahu lahu baina shahada wan nubuwa, na Mwenyezi Mungu aliwakusanya baina mashahidi na mitume. Mashahidi na mitume wanafanana, ingawa manabii wana cheo zake, lakini mashahidi waliokufa kwa ajili ya Allah wanafanana. Na ukiangalia Ahlal Badri kuna mashahidi mle wametajwa. Kwa hiyo kile kitabu jamani, msikitie shaka, hakina shaka ni watu ambao wametajwa kwa ajili ya Allah, na hizi ni dalili. Kasome hii Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya fi bayani adillati as-sufiyya, utaangalia habari cha Sheikh Yusuf, utaangalia Sheikh Yusuf Hatari Muhammad ameandika mambo yote haya biidhnillah tabaraka taala. Kwa hiyo inshallah naelezea hiyo. Wa minha qawluhu ta'ala, na kuna kauli ya Mwenyezi Mungu nyingine inasema waqul i'malu fasara Allahu amalukum wa rasuluhu wal mu'minuna, fanyeni amali zenu, Mwenyezi Mungu ataona amali zenu na mitume na Waislamu wataona amali zenu. Faqad qala al-Hafidh Ibn Kathir, akasema Imamu Hafidh Ibn Kathir an tafsiri hadhihi al-aya, kwa tafsiri aya hii akasemaje? Waqad waradda a'mal al-ahya'i ta'arrada 'ala al-amwati baina al-aqrabi wash-shaghair wal-barzakhi, kwamba mtu akifanya amali yote iliyokuwa ya kheri basi itamfika mtu katika maisha ya barzakhi kama dua kama alivyosema na vitu vingine. Na min hali hadithi radhiallahu anhu kala, na kuna hadithi anasema Anas anasema kwamba al-anbiya'u ahyaun fi quburihim yusalluna, manabii wa hai katika makaburi yao wanaswali. Huyo anasema Imam Anas kwamba manabii katika makaburi yao wanaswali vile vile. Wa min hadithu Aus radhiallahu anhu, kuna hadithi ya Aus radhiallahu anhu inasema hivi: afdalu ayyamukum aljumaa fihi khuliqa Adam, ifanyeni amali njema au ifanyeni siku nzuri siku ya Ijumaa kwa sababu ameumbwa Adam. Wa fihi qabdhu, akapelekwa akavishwa taji akapelekwa katika pepo. Fa aktharu ala salati fihi, basi kithirisheni swala katika siku ya Ijumaa. Fa in salatikum ma'rifatin alayya faqulu kayfa ta'rudu salatuna ala وقد رأيت يقولون بل ليت فقال إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجسام الأنبياء, Mwenyezi Mungu ameharamisha ardhi kula mili ya mitume. Hii ni hadithi ambayo imepokea na Uwesu kwamba ardhi imeharamishwa kula mili ya mitume, tunaamini hivyo. Wa min hadithi al-Isra al-mutawassal alladhi warada min tariqi yadaa al-40 sahaba, lakini kuna hadithi ambayo mtu anatawasal kwa masahaba 40. Wa fi annahu sallallahu alaihi wasallam raa Musa alayhi wasallam qa'iman yusalli fi qabri, lakini mtume mwenyewe fi annahu mtume mwenyewe aliona wa fi anna sallallahu alaihi wasallam raa Musa alayhi wasallam, alimuona mtume qa'iman yusalli fi qabri, amemuona kwamba anaswali katika kaburi lake. Min al-anbiya yusalluna, na manabii aliona wa anna minhum sallu biji'ati jamaa. Lakini vile vile tunakwenda tunaambiwa huko Isra na Miraj alipokwenda mtume aliswalisha mitume, aliswalisha huko. Hawajiulize aliwaswalisha mitume waliokuwa washakufa. Ujiulize wewe ilikuwaje akawaswalisha mitume huko na washakufa? Ina maana wale sio washakufa. Kwa hiyo mtu akitaja swahaba tu kwenye kitabu cha Al-Badri ndo tayari kashafanya kufuru, lakini mitume wale walikuwaje? Ilikuwaje? Kwa lazima tuangalie vitu vingine, si vya kubishana kelele, ni vinataka elimu zaidi, vya kuweza kujua elimu na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tunakwenda namalizia, kwa sababu hii mada ni refu sana na inataka kielimu zaidi. Elimu zaidi inahitajika katika jambo hili. Je, Ahlal Badri inasoma wakati gani? Inasoma muda gani? Isomweje? Itafutiwe vitu gani? Hii ni elimu pana ambayo sasa inahitaji unifate kwa WhatsApp na nikueleze, nikupe elimu ili mradi ujue, na ukisoma usije ukakosea, manake wengi wanakosea katika kuifatisha vile inavyofanya. Leo mtu kaiba kikombe tu anasomewa Ahlal Badri. Leo mtu kaiba kisu, kaiba nguo yake, shekhe tena, shekhe pige mchana bwana, jua kali nyoshe mchana. Wewe unajua kinyoshwa mchana inakwenda kutoa madhara gani kwa mtu aliyeiba kikombe cha 250? Hapana bwana. Ahlal Badri, mimi nilishuhudia siku moja mtu kasomewa Ahlal Badri, wallahi imetoka na akili. Hasa mtu anaitumia Ahlal Badri kumtoa mtu akili. Hebu angalia, sisi tusichukulie vile tunavyoichukulia, tuirudie katika heri. Ndugu zangu, Mnaofuata channel yetu, napatikana Zanzibar kipindi hichi, lakini vile vile napatikana Dar es Salaam, lakini nimewaelekeza Ahlal Badri ipo, na ukihitaji kusomewa Ahlal Badri kwa lolote lile, basi nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.